Tumesikia hapa Sheni Marathon amezungumza na wale ambao watapata hiyo bahati ya kupata huo ufadhili kutoka kwa Sheni Marathon, ni namna gani watapata kusajiliwa na chuo chenu?
Ya, ni kweli kwanza ni chuo cha City Institute kilichopo Dar es Salaam maeneo ya Chanika, wanapaita Chanika Videte, ndio chuo kilipo hapo. Na kama tulivyosikia awali walivyozungumza, ni kweli ufadhili huo upo na tunawasajili wanafunzi wa kike na wa kiume pia, ila kwa ufadhili ni wanafunzi wa kike tu ambao ndo wamepata hiyo nafasi, na tunaendelea kuwasajili. Na sasa hivi ni dirisha la raundi ya tatu limefungwa, ila la raundi ya nne litafunguliwa. Kwa hiyo tuna imani binti zetu watajiunga na tutawasajili kama ilivyozungumzwa awali. Kuna linki zetu zipo kwenye mitandao ya Instagram, FB. Ukisearch chuo cha City Institute utaona pale kuna linki, utaklik, utaingia, utafanya application yako vizuri, tutaona, tutakupigia, tutawasiliana na wewe na tutafanya usajili wa NACTVET ili mwanafunzi awe ni mwanafunzi kamili, ni yule ambaye kasajiliwa na NACTVET ndio anakuwa mwanafunzi ambaye anapaswa kusoma. Na kozi ambazo zipo kwetu ni kozi ya pharmaceutical science, kuna clinical medicine, kuna kozi ya radiography, kuna physiotherapy, kuna optometry, health record na social work ambazo ndo kozi zinatolewa chuoni kwetu hapo. Kwa hiyo mwanafunzi akifika atapata huduma nzuri, wanafunzi wanafundishwa vizuri, wanapata elimu bora na wanahitimu kwa GPA kubwa. Tunaamini wanafunzi wetu watafaulu vizuri na watasoma na watafaulu vizuri na watakuwa ni madaktari bora kabisa ambao watahudumia jamii.
Wale ambao watapata hiyo bahati ya kupata huo ufadhili kupitia labda chuo cha City Institute wanatakiwa kufanyeje ili waweze kusoma chuo chenu?
Kwa kupata bahati ya
Ufadhili huo wa nini wakifanya?
wanafunzi ambao watapata hiyo bahati kama ilivyoongelewa awali, ni kwamba hiyo ni nafasi ambayo ni pendo ambayo imetokea kwanza kwa mtoto ambaye wa kike atapata hiyo nafasi, atasajiliwa chuoni kwetu kama nilivyozungumza awali, na atapata huduma ambazo zimetolewa pia, na kuna taratibu zipo. Nafikiri akifika chuoni kuna mwongozo wa mwanafunzi anatakiwa hawe ni wa aina gani, anasoma kozi gani na taratibu ni zipi. Kuna idara zipo ambazo zinahusika. Kama ni mwanafunzi wa optometry, kuna idara ya optometry na idara mambo ya macho kama hivyo, radiography, mionzi pia kuna idara. Kwa hiyo atapewa maelekezo kamili na atasoma mwanafunzi na atafaulu.
Mmejitofautishaje City Institute na vyuo vingine Dar es Salaam na hapa Tanzania kwa ujumla?
Ni kweli chuo cha City Institute kwanza ni bora na kinatoa elimu bora, na hata ukiangalia trending ya wanafunzi wetu wanaohitimu wanafaulu vizuri sana, na hata wakienda katika vituo kufanya kazi unasikia kabisa sifa kwamba huyu mwanafunzi katoka chuo fulani, anapofanya kazi unaona kabisa ni mwanafunzi ambaye kaivishwa, yani kafundishwa vizuri, kaivishwa. Na kuzingatia tumepata kitu kizuri kwamba hospitali za serikali zimetuzunguka. Kuna hospitali ya Nguvu Kazi, kuna Mvuti pale ipo ambapo wanafunzi wetu wanafanya mazoezi kwenye hospitali hizo za serikali. Kwa hiyo lazima mwanafunzi anayetoka hapo anakuwa kaiva sana.
Umezungumzia hosteli bure, pengine zina huduma gani kwa yule ambaye anatufuatilia akatamani kujiunga na ninyi?
Hosteli kwetu ni nzuri na zinapatikana ndani ya chuo, sio kwamba wanapanga mtaani, wako ndani ya chuo kabisa. It means kuna usalama mzuri kwa mtoto. Hata ukiangalia maradhi yani vyumba wanavyolala watoto ni vizuri pia. Mtoto anapata muda mzuri wa kujisomea muda wote, haogopi kusema nitatoka nje, nitakutana na watu wabaya, ni ndani kwa ndani. Kwa hiyo hosteli zipo na ni nyingi, na wanafunzi wetu sisi wote huwa hawakai nje. Wanafunzi wetu wote wanakaa ndani, hosteli za ndani, wa kike hata wa kiume pia.
Asante.
Yes, nashukuru sana.